Sasa mtaelewa Mungu anaposema nataka kuirudia nchi ili kanisa lisimame upya. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ikifunuliwa kama Mungu alivyosema, mimi ni hekima, wafalume kwa msaada wangu, kwa hekima yangu wanamiliki. Anaposema wafalume anamaanisha kanisa, kwa sababu hao ndio walinunuliwa kuwa wafalume na makuhani. Kwa hiyo wanapewa hekima wanapokusanyika kuabudu. Roho wa Mungu huifunua hekima ya Mungu ndani yao ili waamue kilichoinuka juu ya nchi kinachotamaniwa. Kwa hiyo watakaposimama hawatashindana na serikali wala hawatawaongoza watu kwa kuyafuata mambo yanayotamaniwa kidunia. Maana Biblia inasema yafisheni hayo. Maana yake iliposema yafisheni hayo, maana yake ni kuyaona kana kwamba sio ya thamani, bali uone ufalme wa Mungu juu ya nchi hiyo ni wa thamani. Kwa hiyo wewe unapaswa kutenda kwa hekima. Kwa hiyo siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kazi yake ni kuondoa hekima na maarifa na ufahamu wa Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo watamwabudu Mungu lakini bila roho wake. Watamtumikia Bwana lakini bila roho wake. Na Mungu anapotaka kujifunua, roho wa kwake hayuko ndani yao, na ndipo mawazo yao yanazuilia kile kusudi analolitaka juu ya nchi ili litokee. Kwa sababu shetani alichofanikiwa ni kuwazuia watu wasipokee hekima kwenye ibada, akawatengenezea picha ya kusanyiko. Kwa hiyo wanakusanyika wakiwa na hasira na nchi yao, wanakusanyika wakiwa na chuki na kiongozi wao kwa sababu anaonekana hafai. Wanahubiriana matokeo ya kibinadamu kana kwamba wanaishi ulimwenguni. Paulo aliwauliza Wakolosai, kwa nini kuyarudisha mafundisho ya awali ya ulimwengu kana kwamba mtaishi ulimwenguni? Hamjui kuwa nyinyi mlikufa pamoja na Yesu na uhai wenu umefichwa huko juu? Basi kama uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, mahali Kristo alipo. Kwa hiyo mahali Yesu alipo, yeye amejaa utajiri wa ufahamu na hekima na maarifa. Kwa hiyo anatafuta watu nyakati hizi wapate kumwabudu ili awape hivyo vitu. Halafu atakapowapa hiyo hekima, haiji bure peke yake. Hiyo hekima itakuja na fedha, hiyo hekima itakuja na kile unachokitaka, wala hautakipata kwa kumwaga damu wala kwa kukasirika wala kwa kutukana, bali kwa hekima yake kila kitu kitakuijilia. Maana watakapokutazama watasema hakika huyu anamjua Bwana, na utawafanya wengi kwa hekima yako wamjue Bwana kwa njia ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa rehema zake anazotupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedali mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. 2. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi Wataamka wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake anayotujalia kila siku kuendelea kusimama. Niseme wale mnaoendelea kuomba kila mahali ambapo mmewekwa na Mungu kwa ajili ya kuombea kazi hii, kuombea kongamano na kuombea nchi. Hebu tumlilieni Mungu atupe fadhili ya kufanikisha kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ninyi mlioko kwenye maombi, tumlilie Mungu atupe fadhili zake za kutufadhili fedha aliyoiagiza ili ikamilishe kongamano, kwa sababu dalili za kongamano kukwama zinaonekana. Lazima nitangaze hii ili mtakaposhindwa kuliona msije mkauliza kwamba kwa nini sasa kongamano halijafanyika lile la kijijini. Narudia tena, tunaomba kwa ajili ya nchi na kuombea kazi hii na kongamano lililowekwa na Mungu. Tumlilie atupe fadhili zake ili atufadhili kile kilichoko kwa watu ili kifanikishe hilo kongamano kama alivyoagiza. Maana dalili za kutokufanyika kongamano ni kubwa, kwa sababu ya kushindwa kutimiliza kile kilichoagizwa. Kwa tunamhitaji Mungu afanye muujiza. Sadaka iliyopo ni hiyo milioni 2, ndio imekomea hapo, haijaongezeka kutoka hapo. Milioni 2 imeongezeka 200,000. Kwa hiyo milioni 2,255,000. Nilitangaza huko nyuma ilikuwa milioni 2,050,000. Sasa imeongezeka hiyo. Siku tulizobakiza ni 5. Siku zilizobaki ni 5 za maandalizi. Leo ni tarehe 27. Kwa ukihesabu zimebaki 5, maana siku hii ya leo imeisha. Kwa hiyo bado kama milioni 12 ili kukamilisha kongamano la kijijini, ili kuikamilisha sadaka ya utakaso wa nchi. Sasa ndio maana nawaomba mnaoomba ili tuiombee mioyo ya watu walio tayari kufadhili, watoe hiyo sadaka kwa ajili ya nchi, lakini uwezekano wa kutokufanyika tuyakubali yote.
Kwa hiyo ndugu zangu, mtakapoliona limekwama, msiniulize wala msiseme Malendeja anakusanya sadaka zetu halafu anakula, hafanyi anachotuambia. Maana yake kifanikishacho hakipo, hakikamiliki kwa wakati. Nimeona niliweke hivyo wazi kwa sababu jana nimelisemea sana, kwa hiyo sihitaji kulisemea sana. Naliomba tu kulisisitizia kimaombi na kuliwekea tahadhari. Lakini utakapoona limefanyika, basi ujue Mungu amefanya, na akifanya nitasimama kulithibitisha hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumeona mambo kadhaa kadhaa kinachozuia watu kutokumpa Mungu vitu vyao kwa ajili ya nchi. Ni vitu ambavyo leo utavisikia hapa. Utavisikia hapa. Ngoja nirudie mstari wa 11 unasema hivi. Ule mstari, no, sio wa 11, mstari wa 4. Unasema hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukayatie muhuri kitabu, na hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Sasa wakati inafundishwa hili eneo kuhusu maarifa na hekima na utajiri wa ufahamu, kama tulivyokuwa jana kwenye Wakolosai. Wakolosai, warudie, alafu tuje turudi hapa. Leo tunataka tuone hekima kazi yake nini, ufahamu kazi yake nini, maarifa kazi yake nini. Angalia Wakolosai sura ya 3. Jana tulikuwa Wakolosai sura ya 2. Leo tunaangalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Basi mkiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi yote vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa maana mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 2 mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tulifunuliwa hekima. Leo tunataka tuone hekima kazi yake. Hekima kazi yake. Siku za mwisho maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Kazi ya maarifa kuongezeka ni kuwaondoa watu kwenye ibada ili wasiabudu, bali wawe na makusanyiko yafananayo na ibada. Nasema hivi, maarifa yataongezeka. Wakati Danieli anafunuliwa, alifunuliwa habari za unyakuo, habari za ufufuo kabla Yesu hajazaliwa. Danieli akafunuliwa mahali tulipopasoma. Biblia inasema wale waliolala wataamshwa, watafufuliwa, wengine wapate aibu ya milele, wengine wapate kung'aa na kustareheshwa milele. Maana yake alikuwa anaelezwa habari za ufufuo. Tuko sawa sawa? Sasa kadiri habari za ufufuo zinapokaribia, maarifa kwa nyakati hizo za karibu watu kufufuliwa yataongezeka yale maarifa, na yatakapoongezeka yatawaondolea watu ibada, bali itakuwa na mfumo wa makusanyiko yafananayo na ibada, lakini sio ibada halisi. Leo nisikilize vizuri, maana leo nipo ambapo pengine watu wanaweza wakanihoji maswali mengi. Kwani ibada ni nini? Kwani ibada ni nini? Na mimi nasema hivi, ibada na kusanyiko ni vitu viwili tofauti. Ibada na kusanyiko ni vitu viwili tofauti. Ukitaka kujua, soma habari za Yesu wakati anazungumza habari za ibada, halafu usome na habari za Paulo wakati anazungumza habari za kukusanyika. Wakati Yesu anazungumza katika Yohana sura ya 4, anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Yule mwanamke aliyekuwa na Yesu siku ile alikuwa anazungumza mfumo wa kukusanyika. Yesu akaonyesha vitu ambavyo sijui kama huyu mwanamke alimuelewa. Nasema hivi, sidhani kama mtu huyu wakati anazungumza na Yesu Yule mwanamke alimuelewa. Sidhani kama yule mwanamke alimuelewa Yesu alichokuwa anazungumza, na sidhani kama wakati huu watu wameelewa hicho kipengele kwenye yako kaneno ibada. Aliposema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho. Sasa kule ndani alimaanisha watu watakusanyika rohoni kwanza ili waabudu, kabla hawajakusanyika mwilini kwanza, ili kama desturi ilivyo wafundishane, waabudu na kufundishana. Nasema hivi, kuabudu kunategemea ufahamu wa rohoni na hekima ya Mungu iliyowekezwa juu yako, namna unavyopaswa kuabudu. Kukusanyika ni kusikia Mungu kitu gani anakiendeleza kwenye hilo kusanyiko mnapokuwa mmeabudu. Ngoja nirudie. Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mchungaji wao alikuwa nani? Mimi nataka nianzie hapa leo. Mchungaji wao alikuwa nani? Mimi sipingi wachungaji. Kwa karne hii wanatakiwa sana, na Yesu naye aliwatoa kwa neno lake. Akatoa wengine wachungaji, wengine manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti, wengine walimu. Kwa hiyo wanatakiwa sana kwa wakati huu kuliko wakati wowote. Ninachotaka kutafuta hapa, wakati huu Yesu anatafuta wafalme. Wafalme wanaotafutwa sio walioko juu ya nchi zilizoko duniani. Wafalme wanaotafutwa ni wafalme walionunuliwa kwa damu yake, wanaoitwa makuhani na kanisa lake. Wanaotawala juu ya nchi wanaitwa wakuu wa dunia. Ngoja nisome hapa. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 unasema hivi: ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukawafanya kuwa makuhani, ukawafanya kabla hawajafanywa makuhani, walifanywa wafalme. Yesu ni mfalme, lazima awe na wafalme wanaomwakilisha kwa wakuu wa dunia. Mnanisikia ninachokisema? Nasema hivi, Yesu alichokifanya, aliinua wafalme ili wamwakilishe Yesu mfalme kwa wakuu walioko duniani wanaotawala nchi, ambako wafalme wa rohoni wamemilikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikufunulie hapa. Methali sura ya 8 tulipasoma jana, ngoja tuparudie. Methali sura ya 8 mstari wa 15 inasema hivi: mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu, Kwa msaada wangu wafalme humiliki. Alafu mstari unaofuata unasema, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana nao waamuzi wote wa dunia. Sasa angalia, kuna wafalme wanamiliki. Wanamilikije? Hawamiliki kisheria, wanamiliki kiufahamu. Sasa Biblia inaposema wafalme kwa msaada wangu wanamiliki, hamaanishi marais wa dunia. Marais wa dunia wanaitwa wakuu. Ndiyo maana wametenganishwa namna ya kumiliki na namna ya kutawala. Hawa wanamiliki, hawa wanatawala. Sasa ukitaka kujua wanaomiliki wako wapi, unasoma hiyo Ufunuo sura ya 5 tuliyoisoma. Imezungumza, inasema hivi, ule mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Tuko sawa sawa? Sasa Mungu anapokuja juu ya nchi, anaanza kwanza kwa wafalme, jinsi wanavyomiliki, ili akawe mwamuzi kwa wakuu wanaotawala. Sasa siku za mwisho maarifa yataongezeka. Lengo ni kuondoa ibada, kuabudu kusiweko, ila makusanyiko yatakuweko. Ngoja nikupe mfano, isije kukuchanganya sana. Angalia mfumo unaoendelea duniani wa namna wa kumtafuta Mungu. Ongezeko la watu kumtafuta Mungu limekuwa kubwa sana kuliko wakati wa kina Paulo na wakina Petro na Yesu mwenyewe wakiwepo duniani. Ngoja nirudie. Wakati Petro na Paulo na Yesu akiwepo duniani, watu waliopewa nafasi ya kumwabudu lilikuwa ni taifa aliko Yesu alikozaliwa, halafu na mahali ambapo mitume walipita, kila taifa walimwabudu. Tunaenda sawa sawa? Sasa angalia, tunapozungumza kwa nyakati hizi, kila mahali Mungu anaabudiwa sawa sawa. Maana yake ongezeko la makusanyiko ya kumtafuta Mungu limeongezeka kwa karne hizi za siku za mwisho, limeongezeka. Sasa angalia, kadiri lilivyoongezeka kusanyiko la kumtafuta Mungu, ndivyo kiwango cha uharibifu kinavyoongezeka juu ya mataifa, na Mungu kutangaza kuyapiga mataifa bila kujali kanisa lake likiweko kwenye hilo taifa husika. Nasema hivi, mimi nachokuonyesha hapa, ucheki namna unavyoenda mbele za Mungu. Kwa hiyo maarifa yaliongezeka ili kumuondoa aabuduye na kutokumpa uhalali wa kuwa mfalme kiufahamu. Hiyo ni moja. Mbili, Na kutokumpa uhalali wa kusimama kama kuhani kwa Mungu kiroho. Nasema hivi, ngoja ngoja hapa, watu hawajaelewa vizuri, ngoja nirudie tena. Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12 inasema hivi, ule mstari wa 11, no, ule mstari wa 10 unasema wengi watajitakasa. Ngoja nianzie mstari wa 9. Akasema, enenda zako, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Sasa angalia huo wakati wa mwisho, kipi kitatokea? Ule mstari wa 10 unasema hivi, baada ya huo wakati wa mwisho, maana yake siku za mwisho. Ule mstari wa 10 unasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika. Kwa hiyo wakati wa mwisho wa maarifa kuongezeka, ongezeko la watu kutaka kujitakasa litaongezeka. Lakini cheki, kitakachokuwa kimepotea ni maarifa na hekima ya namna ya kumtafuta Mungu kiibada. Kwa hiyo maarifa yataondoa mfumo wa ibada, lakini yatawaachia mfumo wa makusanyiko. Kwa hiyo kama yatawaachia mfumo wa makusanyiko, itakuwa desturi ya kuonyana na kufundishana, lakini si katika mfumo wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kadiri wanavyoongezeka katikati, hawatatakasika kwa sababu mfumo wa roho utakuwa umezima kwa sababu ya maarifa kuongezeka. Watu hawajanielewa, nasema hivi, fuatilia mfumo wa ibada za sasa hivi, halafu angalia kinachokuja juu ya nchi, kwa sababu nchi inategemea mfumo wa ibada ulioko juu ya nchi, ili Mungu anayeabudiwa aamue msolution ya mfumo wa maisha ya watu walioko juu ya nchi husika. Kwa hiyo sasa ibada ikipotea, hali ya nchi inaingia pabaya, miungu inachukua nafasi, maamuzi ya watu kutokuhukumu kwa haki kunapotea, watu kuongozwa kwa hekima kunatoweka. Kwa hiyo sasa inaweza ikapelekea wakuu wa dunia wanaomiliki nchi, wanaotawala nchi, wakaanza kuwa na wasiwasi na makusanyiko yanayokusanyana. Ndo maana mnaweza mkajikuta mkachunguzwa kila siku kama kuna uvunjifu, kuna chembe chembe za ishara ya uvunjifu wa amani ili kuondoa utulivu wa nchi. Kwa hiyo wakishajiridhisha kwamba makusanyiko yaliyoko juu ya nchi hayaleti mfumo wa ibada ili watu wapate hekima, waendelee kung'aa na Mungu kuistawisha nchi. Cheki, mnaweza mkafungiwa ibada, mkafungiwa makusanyiko. Mimi nasema hivi na kuonyesha kile ambacho Roho wa Mungu alikuwa ananifunulia, ili watu wanaosikia wajikague namna wanavyomwendea Mungu, wanamwendea kwa hekima, kwa sababu cheki ambacho Biblia inasema hivi, Kwa hiyo tumeona hivi, angalia, inasema hivi, ule mstari wa 4 inasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukayatie muhuri kitabu, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Sasa angalia, yatakapoongezeka, mfumo wa ibada utapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, ameambiwa hivi, siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo kama maarifa yataongezeka, watakaotokea kwenye hayo maarifa kuongezeka, kitakachowahitaji ni hekima na ufahamu na maarifa. Tuko sawa sawa? Sasa Biblia inasema hivi, maana ndani yake Kristo kuna utajiri wa hekima na ufahamu na maarifa. Tuko sawa sawa? Sasa kadiri watu wanavyoabudu ndivyo hekima, maarifa na ufahamu vinaongezwa ili kudhibiti maarifa yaliyoongezeka, ili watu wasije wakamwasi Mungu. Ngoja nirudie hivi, unaweza ukanielewa. Inasema hivi, angalia ule mstari wa 5, mstari wa 5 wa Kolosai 3 inasema hivi, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, viungo vyenu vilivyo katika nchi. Anaposema viungo hamaanishi hivi unavyoona hivi, hamaanishi hivi, no. Anaposema vifisheni viungo vyenu hamaanishi viungo vya mwili, anamaanisha vinavyotazamika kwa macho na kutamaniwa. Ngoja nirudie, angalia anavyosema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Viungo gani viko juu ya nchi? Ni vipi? Kwa sababu kama angesema ni viungo hivi, maana yake angeonyesha vifisheni viungo vyenu vilivyo katika mwili. Kwa hiyo Biblia ingeonyesha hivyo. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, lakini aliposema viungo vilivyo katika nchi, kwenye lugha hii ya Kiswahili imetumia viungo vilivyo katika nchi, lakini kwa lugha tofauti tofauti inaonyesha mambo yaliyoko juu ya nchi yanayotamaniwa. Angalia, vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Kwa ajili ya hayo huja ghadhabu ya Mungu. Mstari wa 6 inasema hivi, mstari wa 7, katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Sasa mnisikilize vizuri. Aliyokuwa anawaambia ni wala aliyokuwa anawafundisha neno. Paulo alikuwa haongei na watu wasiomjua Mungu kwenye hiki kitabu. Alikuwa anawaambia wanaomwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Anawaambia vifisheni viungo vyenu. Alikuwa haongei na ambao hawajamjua Mungu. Alikuwa anaongea na waliomjua Mungu. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize. Sasa hekima ikishaachiliwa huwa inakata hasira na matukano na adhabu na ghadhabu ndani ya mtu. Narudia tena, kazi ya hekima, maana ndani yake Kristo kuna utajiri wa hekima na ufahamu na maarifa. Yakija kwa mtu hivi vitu, mtu atakapokuwa anaabudu, kinachokuwa kinaachiliwa ndani yake, unaachiliwa ufahamu, hekima na maarifa, vinaachiliwa ndani yake, na ufahamu unakaa. Unapoachiliwa ndani yake, kazi ya ufahamu ni kuwaongoza watendao maovu ili wang'ae kama nyota. Narudia tena, kazi ya hekima ni kukata hasira iliyoinuka kwa sababu ya kitu kinachotamaniwa. Ngoja nikufundishe, nikufunulie hapa. Hekima kazi yake ni kukata hasira au ghadhabu ya kitu kilichoinuka kwa sababu ya kile kinachotazamiwa au kinachotamaniwa. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 inasema hivi, mstari wa 4. Basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe zabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadiri alivyotenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyoofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa ee Bwana Mungu, Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kuhamishwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Unanisikia nachokisema vizuri? Angalia ule mstari wa 10 unasema hivi: neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukujitakia utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho ya adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. 12. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yaliyo yasiyo usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalume maana kama wewe siku zako zote. Cheki huyu ndugu alipoenda kuabudu, kumbuka tunachozungumza. Cheki kilichohitajika ndani yake. Alikuwa ametawazwa kuwa mfalme juu ya kiti cha kifalme cha Mungu kabla hajawa mtawala juu ya Israeli. Alipotaka kuwa mtawala juu ya Israeli, akaomba kitu kutoka kwenye nafasi aliyoketishwa. Nasema hivi, angalia hiki kitabu bana, ili upate kunielewa. Na sisi ambao ikiwa tuna ibada ndani yetu, tujipime mambo yaliyoko juu ya nchi ili Mungu ahukumu. Angalia Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 23 unasema hivi. Tuanze mstari wa 21. Wanasema wakamtolea Bwana zabihu, wakamchinjia Bwana sadaka za kuteketezwa siku ya pili yake, yaani ng'ombe 1000 na kondoo waume 1000 na wanakondoo 1000, pamoja na sadaka zao za vinywaji na zabihu nyingi kwa ajili ya Israeli wote. Wakala wakanywa mbele za Bwana siku ile kwa furaha kuu. Wakamtawaza Sulemani mwana wa Daudi mara ya pili, wakamtia mafuta mbele za Bwana awe mkuu. Angalia, kwenye wafalme ni mfalme, sunaelewa kwenye Ufunuo, kwenye Mambo ya Nyakati watu wakamchukua awe mkuu.
Mungu alipoona uharibifu umeingia na madaraka ameyagawa, akagawanya madaraka kwenye mfumo wa umiliki na utawala, akampa kila mtu nafasi. Watu wake akawapa nafasi mbili, wakuu wake akawapa nafasi moja. Ndiyo maana tulifanywa kuwa wafalme ulimwengu wa roho, halafu tukafanywa kuwa makuhani ili tupande madhabahuni kuabudu. Tuko sawa sawa? Sasa hawa wafalme kazi yao ni kujazwa hekima na maarifa ili wajue namna ya kuingia mbele ya wakuu na watu walioko juu ya nchi, mbele ya wakuu, ili wajue kuingia na kutoka, ili wakuu na watu walioko juu ya nchi wamwinamie Mungu aliyewaketisha kwenye kiti cha kifalme cha mbinguni. Angalia huyu ndugu, nasema hivi, unafikiri kwa nini wafalme wakuu wa nchi wanashindwa kumwinamia Yesu anayetumikiwa na watumishi na kuabudiwa makanisani? Badala yake wanamdharau na kumzuilia asiabudiwe. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu wafalme wa rohoni na makuhani wa rohoni katika mwili wameshindwa kuingia mbele yao kwa hekima na ufahamu, ili wakuu wa dunia wainame mbele za Yesu. Nasema hivi, narudia tena, huyu ndugu aliomba hekima, lengo aingie na kutoka. Haleluya, haleluya. Angalia ule mstari unaofuata unasema hivi, wakala na kunywa mbele za Bwana siku ile kwa furaha kuu, wakamtawaza Sulemani mwana wa Daudi mara ya pili, wakamtia mafuta mbele za Bwana awe mkuu na Sadoki awe kuhani. Ndipo Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana. Wapi? Kiti cha enzi cha Bwana wapi? Katika ulimwengu wa roho. Sisi tumeketishwa pamoja na Kristo, tulifufuliwa pamoja na Kristo, tukaketishwa pamoja naye katika kiti chake cha enzi juu sana katika ulimwengu wa roho, ili tuwe wafalme juu ya nchi na makuhani juu ya madhabahu, ili wafalme tupewe hekima na ufahamu kwa ajili ya wakuu na watu wa nchi walioko juu yake. Halafu madhabahu tukapewa kuwa makuhani ili tumwendee Mungu kwa ajili ya msaada wa nchi, ili atusaidie. Unanielewa vizuri? Sasa angalia, siku za mwisho maarifa yataongezeka. Lengo ya maarifa kuongezeka yatakata mfumo wa watu kumtafuta Mungu kwa hekima na kwa ufahamu na kwa maarifa, bali watakusanyika wengi sana. Ndivyo Danieli alivyoambiwa, siku za mwisho wengi watajisafisha na kujifanya kuwa wasafi ili watakasike. Tunaenda sawa sawa. Sasa cheki, makusanyiko yote yanayoendelea ulimwenguni hayasaidii chochote juu ya nchi zilizoko ulimwenguni. Kadiri wanavyokusanyika ndivyo uharibifu unavyozidi kufunuliwa. Sasa tazama, kadiri wanavyokusanyika hasira na chuki juu ya nchi inaongezeka. Kwa hiyo wanaopaswa kumjua Mungu kwa hekima yake na ufahamu wake wanapotea. Watasema hivi, sisi hatukuelewi bwana. Najua hilo, ngoja nikufunulie hapa. Unafikiri utanielewa sasa hivi, ila mimi nakuombea kwa Mungu Baba uelewe, Ili twende pamoja na yeye atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 20 unasema, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa neno lile linalohubiriwa. Dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake inapotea, si ndio? Okay. Sasa angalia sasa Danieli inavyosema. Inasema hivi, ule mstari Mungu nisaidie. Ule mstari wa pili unasema, tena wengi na hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine na kudharauliwa milele. Sasa cheki mstari wa tatu. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Okay. Angalia mstari wa 10 unasema hivi, sura ile ile, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hawataelewa. Mtu mbaya awaye yote, bali walio na hekima ndio watakaoelewa. Sijui kama umeelewa, mtu wa Mungu. Sasa cheki, shetani alichotutweza sisi si kwa sababu hatuna Yesu. Yesu tunaye, tuko sawa sawa. Alichokifanikisha kwenye kanisa la Mungu ni kuwaondolea mfumo wa ibada ili wasimtafute Mungu kwa hekima, ili Mungu awasaidie. Halafu ile hekima itakapokuja ikate mfumo wa hasira kwa kile kinachotamaniwa juu ya hiyo nchi kilichoinuka. Nasema hivi, ngoja nikuonyesha hapa. Sulemani alipoomba hekima, ile hekima ikaingia kwenye majaribio ili kuonyesha kuwa alikuwa kwenye ibada, kuna kitu amekipokea ambacho kitu kitasaidia watu waliopishana juu ya nchi. Nasema hivyo, unanielewa? Nasema tena, Mungu alipompa hekima Sulemani, ile hekima yake aliingiza kwenye kipimo ili ajulikane kuwa Sulemani alienda kuabudu. Alipoenda kutoa sadaka, alipoenda kuabudu, kuna kitu alikipokea kinaitwa hekima. Alipopewa ile hekima, akapewa kazi ya namna hiyo hekima inavyofanyaga kazi. Kazi yake ile hekima ni kuondoa uovu na hasira na chuki iliyoinuka juu ya nchi, kwa sababu ya kitu kilichoinuka kitazamikacho kwa kutamaniwa. Ndipo ile hekima ikaingia kazini. Kwa hiyo Mungu anapotutazama katika makusanyiko tunayokusanyika kwenye majengo, Anapomaliza yeye huja ndani mwetu kwenye ufahamu, anakoiwekezaga hekima iliyo ndani ya Yesu ili aitumie kuzuia ghadhabu na uharibifu unaotaka kuharibu nchi. Akiikosa, hasira yake inauinukia wote ambao wafananao na kuabudu. Angalia ule mstari wa 16 Wafalme wa Kwanza sura ya 3 tuliyoisoma. Baada ya kupewa hekima, cheki kilichotokea. Baada ya kupewa hekima, cheki kilichotokea. Mstari wa 16 inasema hivi. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E bwana wangu, mimi ni mwanamke huyu. Mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nalipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu, na mtoto mmoja. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi na mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akaniwekea kifuani peke yangu mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa, akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyoshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwanamke akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Mstari wa 23. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu, huyu mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkateni mtoto aliye hai vipande viwili, kampe mtoto aliye hai, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke wa yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. 28. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapotoka kwenye makusanyiko, kitu gani tunapokea? Mimi nawauliza nyinyi wana wa Mungu. Sasa mtaelewa Mungu anaposema nataka kuirudia nchi ili kanisa lisimame upya. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ikifunuliwa kama Mungu alivyosema, mimi ni hekima, wafalume kwa msaada wangu, kwa hekima yangu wanamiliki. Anaposema wafalume anamaanisha kanisa, kwa sababu hao ndio walinunuliwa kuwa wafalume na makuhani. Kwa hiyo wanapewa hekima wanapokusanyika kuabudu. Roho wa Mungu huifunua hekima ya Mungu ndani yao ili waamue kilichoinuka juu ya nchi Kinachotamaniwa. Kwa hiyo watakaposimama hawatashindana na serikali wala hawatawaongoza watu kwa kuyafuata mambo yanayotamaniwa kidunia. Maana Biblia inasema yafisheni hayo. Maana yake iliposema yafisheni hayo, maana yake ni kuyaona kana kwamba sio ya thamani, bali uone ufalme wa Mungu juu ya nchi hiyo ni wa thamani. Kwa hiyo wewe unapaswa kutenda kwa hekima. Kwa hiyo siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kazi yake ni kuondoa hekima na maarifa na ufahamu wa Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo watamwabudu Mungu lakini bila roho wake. Watamtumikia Bwana lakini bila roho wake. Na Mungu anapotaka kujifunua, roho wa kwake hayuko ndani yao, na ndipo mawazo yao yanazuilia kile kusudi analolitaka juu ya nchi ili litokee. Kwa sababu shetani alichofanikiwa ni kuwazuia watu wasipokee hekima kwenye ibada, akawatengenezea picha ya kusanyiko. Kwa hiyo wanakusanyika wakiwa na hasira na nchi yao, wanakusanyika wakiwa na chuki na kiongozi wao kwa sababu anaonekana hafai. Wanahubiriana matokeo ya kibinadamu kana kwamba wanaishi ulimwenguni. Paulo aliwauliza Wakolosai, kwa nini kuyarudisha mafundisho ya awali ya ulimwengu kana kwamba mtaishi ulimwenguni? Hamjui kuwa nyinyi mlikufa pamoja na Yesu na uhai wenu umefichwa huko juu? Basi kama uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, mahali Kristo alipo. Kwa hiyo mahali Yesu alipo, yeye amejaa utajiri wa ufahamu na hekima na maarifa. Kwa hiyo anatafuta watu nyakati hizi wapate kumwabudu ili awape hivyo vitu. Halafu atakapowapa hiyo hekima, haiji bure peke yake. Hiyo hekima itakuja na fedha, hiyo hekima itakuja na kile unachokitaka, wala hautakipata kwa kumwaga damu wala kwa kukasirika wala kwa kutukana, bali kwa hekima yake kila kitu kitakuijilia. Maana watakapokutazama watasema hakika huyu anamjua Bwana, na utawafanya wengi kwa hekima yako wamjue Bwana kwa njia ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru Mungu kwa neema hii. Asante kwa sababu umetusaidia na siku ya leo. Tusaidie tena, ulisaidie kanisa lako lipate kujipima mahali lilipo, ili wanapoenda kuabudu kitu gani kinatokea. Kama Mungu tunaabudu ni kweli kabisa, tunakusanyika kila siku makanisani kwetu, lakini Bwana hatuleti badiliko lolote juu ya nchi, wala kuleta maamuzi na hukumu ya haki juu ya nchi. Mungu tusaidie. Na ndipo watu wa nchi wanapozidi kughadhabika kwa sababu ya mambo yaliyoinuliwa na wakuu walioko juu ya nchi. Na sisi Bwana tunajikuta tumekumbwa na mkumbo wa watu wa nchi bila kujua, tukiyashabikia mambo kwa namna ambavyo wewe yanakufanya ukasirike. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hayupo wenye kutii. Tusaidie Bwana, wasaidie watumishi wako, wasaidie wachungaji, maana neema umeifunua na saa yake imefika. Unawaita tena kwenye madhabahu yako, uwajaze hekima na maarifa na ufahamu, ili waliongoze kanisa lako kwa neema na rehema, ili Bwana wakapate kung'aa siku hiyo ya kuja kwako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema hiyo, katika jina la Yesu, amen. Nitakurudia tena.